Leo wizara imeshiriki katika mkutano kwa ajili ya kutoa hamasa kwa vyuo na taasisi za elimu ya juu juu ya maeneo mahususi ya mashirikiano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayohusiana na elimu ya juu. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, elimu ya juu ni jambo ambalo limekubalika lifanyike kwa pamoja na liweze kufungamanishwa. Lakini sasa ili kuwezekana kuwa na huo ufungamanishaji, ni muhimu wadau wote wa elimu ya juu wafahamu nini kinatokea katika eneo hilo. Kuna miundo gani, kuna sera zipi, kuna documents zipi zimeandaliwa kwa ajili ya kuharmonize na kufungamanisha elimu ya juu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa kupitia IUCEA, Inter-University Councils for East Africa, wameandaa kikao hiki mahususi kwa ajili ya wadau wa elimu ya juu nchini Tanzania, na wamewaalika wadau wao kwa ajili ya kuwapa ufahamu juu ya fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo ya elimu ya juu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ili Watanzania pia waweze kuzifahamu na kuzitumia fursa hiyo. Mojawapo ya fursa muhimu sana katika ajenda ya elimu nchini Tanzania ni ile kuruhusu student mobility na staff mobility, wafanyakazi na watumishi kutoka nchi moja East Africa kwenda nchi nyingine na kubadilishana wataalamu au wanafunzi. Na hiyo pia inachangia sana katika ajenda kwenye sekta ya elimu ya kumataifisha elimu. Kwa hiyo kupitia IUCEA wameandaa mpango mahususi wa ubadilishanaji wa walimu na wanafunzi, lakini pia kuna mpango mahususi wa kuangalia kama mitaala yetu inafanana kiasi kwamba mwanafunzi akisoma Kenya, akisoma Tanzania, angalau ile mitaala itakuwa haina utofauti mkubwa. Wameangalia namna ya kuangalia masuala ya ada katika vyuo vyetu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna masuala mengi ambayo wanaangalia kwa pamoja, ili mradi tu tuweze kufungamanisha masuala ya elimu ya juu katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na kuruhusu sasa Watanzania, Wakenya, Waganda kuweza kusoma katika vyuo na kufanya utafiti pamoja, wafanyakazi wa vyuo mbalimbali katika jumuiya waweze kuingia katika taasisi mbalimbali ambazo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hiki ni kikao mahususi sana ambacho kipo kwa ajili ya kutangaza hizo fursa, kuwaelimisha Watanzania kuna kitu gani katika hii ya IUCEA ambayo imeandaa ambacho kitakuwa kwa manufaa kwa nchi ya Tanzania. Kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2017 ndipo tulianzisha makubaliano ya kushirikiana katika elimu ya juu, na makubaliano hayo yalifanyika jijini Dar es Salaam. Baada ya makubaliano hayo ndio zikaenda kuandaliwa mifumo mbalimbali, policy documents mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba mashirikiano yanatokea katika elimu ya juu. Sasa tunafurahi kusema kwamba ilianzishwa Dar es Salaam mwaka 2017 na leo miaka 7 baadaye wanarudi tena Tanzania kuja kutuambia baada ya kuanzisha mashirikiano hayo katika elimu ya juu nini sasa kipo kuhakikisha kwamba mashirikiano haya yanatokea. Kwa hiyo ni fursa kwa Watanzania kutumia fursa zinazowasilishwa leo kuweza kuhakikisha kwamba tunafungamanisha elimu ya juu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.